Julikane magrupu magrupu, kwa sababu pia itakuwa si picha nzuri. Ukiwa uko nacho wewe haraka haraka uchuze inshallah.
Na hii ni mic speaker.
Naam.
Nasema wanafunzi ile
Kiatu wadunge kabisa. Sawa. Sawa.
Bosi wangu atakasoma nimpe hizo.
Naam, sasa inshallah tutasoma fiqh na mabanati zetu inshallah fasulu thalith. Tusome fiqh inshallah.
Hapa.
Soma mara moja.
Haya, msimama hapa. Wale
Thalith. Wale waliochaguliwa kusoma fiqh.
mtakuwa mwishi. Nifanye kazi yangu sasa hivi. Haraka haraka. Wakati ni ndodi. Nataka tena parade hapa. Hivi.
Hawadhana ngine.
Mame
Haya.
Madrasati Swalihina Islamia Shanga ونحن قسم الثالث وقفنا أمامكم لنلقي إليكم بعض قواعد الفقه.
ونحن قسم ثالث وقفنا أمامكم لنلقي إليكم بعض الفقه. Matwaharatu ni nini twahara?
Hiya nayo fi'lu ni kitendo mara tatu salatu ambacho kwamba kiswi sala illa bi isipokuwa tahara.
Kaifa taturu najasatul qalbi wal khinziru, vipi utatwahirisha najisi ya mbwa na nguruwe?
Yughsalu maluha, utasafisha mali yapo bilmai saba marati, kwa mai mara saba, indahunna, mojawapo biturabi, kwa mchanga.
Kaifa taturu jildul maitati, vipi utatwahirisha ngozi ya maiti?
Yaturu, utatairisha bidabi, kwa kuipaka rangi.
Ma hukmu salatul jamaa, ni ipi hukmu ya swala ya jamaa?
Fardhu kifayati, ni faradhi ya kutosheleza ala rijali, juu ya wanaume almuqimina, wakazi wa mji wa na utatu wa swala ya jamaa, imamu wa maamuma, ni imamu na maamuma.
Angusha.
Ma hukmu salatul juma, ni ipi hukmu ya swala ya juma?
Fardhu alaini, ni faradhi ya lazima ala kulli muslimi, juu ya kila Muislamu
Almuqimina
almuqimina
Sawa.
Tembe.
Almuqimin.
Almukimin.
Almukimina, wa mji
wakazi wa Swahili
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nimekemea 54.
Kuanzia leo inshallah, ikiwa usiku kuna matatizo, pengine ameshika mbwa, ameshikana na najisi ya mbwa, tafuatia watoto wale inshallah, watakuelekeza maelekezo yote inshallah.
56.
Sahi kinachofuatia sahi kinachofuatia ni khutba ambayo kwamba itaongozwa na mwanafunzi wetu Musa Muhammad. Wala tafadhal mashkuran mahzura.
Atasimama?
Angalia watu.
Ya hapa tu.
Moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wangu.
Ismi Musa min madrasati Salihina Alislamia Shanga-Ishakani, waqad waqaftu amamakum liilqai hadhihi alkhutba walastu afdalukum walakinni nafadhtu amra muallimi. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi allama bilquran Allama al-insana ma lam ya'lam. Nahmaduhu subhanahu wa nashkuruhu wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alqa'il man yuridillahu bihi khairan yufakihuhu fi ddini sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Enyi waumini, mteni Mwenyezi Mungu na kufahamu kuwa elimu ni nuru na ujinga ni giza. Leo tunazungumzia hatari mbili zinazoweza kumwangamiza mwanadamu. Hatari ya kwanza, khatarul jahli, hatari ya ujinga. Mtu asiyesoma dini yake anaishi katika hatari ya kufanya ibada zisizokubaliwa. Mwenyezi Mungu amesema, qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, sema je, wanalingana wale wanaojua na wale wasiojua? Suratu Az-Zumar aya 9. Ujinga unamfanya mtu awe mfungwa wa matamanio na upotevu. Hatari ya pili, khatarul amali, khatarul ilmu bila amali, hatari ya elimu isiyotendea kazi. Hii ni hatari kubwa dhidi ya msomi anayejua haki kisha akaidharau. Ni sawa na punda aliyebeba vitabu. Mwenyezi Mungu amesema, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Enyi waumini, kwa nini mnasema msiyoyatenda? Ni chukizo kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kusema msiyoyatenda. Suratu As-Saf aya 2 mpaka ya 3. Ndugu zangu katika imani, tusiwe miongoni mwa wale ambao wanakusanya elimu kama mapambo, bali tuwe miongoni mwa wale ambao elimu yao inawazidishia unyenyekevu. Elimu bila amali, elimu bila matendo ni hoja dhidi yako siku ya Kiyama. Ujinga unatibiwa kwa kuuliza na kusoma. Hii ni ujinga unaulizwa kwa kuuliza, na ujinga ni maradhi yanayotibiwa kwa kuuliza na kusoma. Hebu sote tuinueni mikono yetu kwa kumwomba Mola wetu. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ewe Mwenyezi Mungu, tunufaishe kwa yale uliyotufundisha na utufundishe kwa yale yatakayotufundisha. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa afwa minkum.
Haya. Kuko kwenye mlango. Nine. Sasa
Ile tamthilia.
tamthilia.
Time go. Sawa. Wa alaikum salam. Mbona nilivyo? Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Tumesikia hutuba ilivyozungumzwa, haikuzungumzwa Kiarabu, hutuba itolewa Kiswahili. Nadhani kila mmoja amefahamu na amesikia. La muhimu tu ni wazazi kusisitiza watoto wao wasome, hilo ndilo muhimu. Inafuatia sasa inshallah ni tamthilia ambayo kwamba itaendeshwa na Yunus
Hadith ba.
na tamthilia Yunus na Athman Ali. Ndio haraka haraka inshallah.
Ndio vya ndo kwa.
Usimeenda kwako.
Wewe spika pili kwa wapi?
Mike ya pili iko wapi? Mike ya pili.
Oh.
Baba.
Ha. We. Bado laini songa. Laini nzuri. Asalamu alaikum. Ndeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bwana mpokee salamu hii. Wewe.
Wanafunzi wa Raudha Ba, tumesimama mbele yenu kuwasomea somo la hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rahma na amani zimshukie yeye, kullu maarufi, kila jambo zuri, sadakatun sadaka. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rahma na amani zimshukie yeye, kulil haka, sema ukweli, wa in kana murra, japokuwa ni uchungu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha jamilul, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, yuhibbul jamala, wapenda uzuri. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alisema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rahma na amani zimshukie yeye, Almuslim Muislam, ahul muslim, ndugu yake Muislam.
Mikononi, mikononi wapi? Mikononi, mikononi wewe.
Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ulamba hana, ulamba hana.
Haya, anza ustadhi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Haya.
Haya.
Haya. Haya.
Waliba, ngoja, wewe fanya nini nao?
Ngoja.
Hawa ni tamthilia inshallah.
Basi. Haya wanangu, nendeni. Nendeni.
Naam, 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 naam.
Bogisi. Bogisi usisahau.
Jamaa, mfatish tuabisha, mfatish tuabisha, mfatish kila mwana mchuza, lakini tufikirie tuisa tuchuze ama tuchuzeni wana wetu. Mfatish hana maana hapa. Amekuwa ni ziara tu. Hasa tulioketi inshallah, tulukeni tuchuzeni bana wetu inshallah. Naam.
Wewe.
Tamthilia.
Hey, 52. Nipa tena. Nyamunya ine. Ine. Ule mimi kwa nena mbele.
Mwenye kunena ni upi mbe?
Kwa kule karibu, kwa kule.
Nanyani.
Acheni speaker sasa.
Mwenye kunena nyani?
Speaker.
Mwenye kunena wa?
Kuna nano.
Upi mwenye kunena zaidi?
Kuna na zaidi?
Mwenye kunena zaidi ni upi?
Ule kuna na zaidi.
Mashika.
Shiwe vanangu, endani madrasa mkasome, musome kwa bidii vanangu, msibishane na mwalimu na msandamane na wahuni vanangu.
Sawa baba, madam tuambia hii tutasoma kwa bidii.
Rafiki yangu, sasa za wapi?
Picha za madrasa.
Nikupoteza wakati tu seri nchukaenda kule baharini kuangalia nini kwanza hivi.
Mapena.
Sasa angalia, kwenda pwani. Samaki witono.
Hala hala.
Twende tu baharini bila shiko kupoteza wakati. Kwanza sasa leo ustadhi kibora Ah, ustadhi ulemi lipicho litoka ndani kichambo.
Ewando waswaile. Ah, sawa, lakini mimi na masharti yangu.
Sawa.
Kama sikupata pono, nifanye?
School kipa ndo nivue.
Ah, sawa, atakuvua lakini.
Asa.
Twende. Shit.
Hawa mbia tuweze chukua huku basi.
Mkienda madrasa, mwambie ustadhi mimi ni mgonjwa na machumbo. Ndio kwa baba hivi.
Sawa.
Tuchukue enjoy.
Ah, twende.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sasa tunaenda plaka japo sikia si sawa.
Wa alaikum salam.
Siruki.
Achu.
Kwanza ya yote, mko wapi mwenzenu Langi?
Churuke sikia.
Sema machumbo mvava. Kisha uliandika kazi ya yana? Andike.
Sasa walishaingia huko.
Mbona mapema hii ya?
Siku hizi kwa ndege.
Ah, sawa, basi twende.
Sasa tunaenda kwa nini?
Kula jaba.
Ekula jaba. Ekula jaba.
Kula.
Lada.
Sasa master.
Karibuni, karibuni, karibuni customer.
Sasa tupatie sigara kibakti kimoja
Pakiti moja.
Ai, nataka sigara, si ndio?
na hii dharuba mbili
Sasa.
Eh.
na ubichi.
Arobaini.
Ashika. Shika man.
Asa.
Sawa. Sasa hicho chukule maskani yetu.
Ile chuso.
Ile hakuna toto shika vipi?
Asa.
Chezecho.
Haya wanafunzi wazuri, mumeamaliza kuandika?
Mauti haya.
Kaeni ndani mkanishai mapema.
Wenzetu lami, umesema sisi, umesema wewe machumba kuvaa kwa baba kumika dawa.
Wamenifonesha mambo mazuri habari ni fadhala kunende zangu.
Ah, sio kama baba.
Basi nilaketi kwanza monde jichimwamo. Kala wantani kwanza ntamu.
Shikani.
Sawa.
Izuri speak izuri. Shikani.
Ah, damu.
Ah ah.
Ongeza tena.
Hapo hatuwezi kuongeza.
Ah ah, ila nyukana.
Nyukani mwende. Haya. Nendani huko.
Sasa tafanya nini? Tendesho.
Karibuni, karibuni, karibuni customer.
Ambia tukapesha nasi marudi mpaka kesho.
Ai, mimi siko barungi bwana. Hebu nitaka tu pesa.
Sasa tafanya nini? Lakini nimepata wazo. Tumwambie.
Shadheni kwanza hata mwaka wa mwisho vanangu tavapeka boarding nenda zako stadi.
Kama utaka, lakini kwa hisani yako twende kwa baba.
Twende kwapi?
Twende.
Ah, vanangu. Mmenichukua ustadhi bila shika rameni mko hapo la marungi kweli vanangu. Ah, kwapi mlipotokea?
Baba, baba, baba.
Mjomba, mjomba.
Ndio ondoka.
Kwa uzee wake, kwa uzee wake. Amekufa kwa sababu ya uzee. Mwangalie ndevu zilipo. Mwangalie ndevu zilipo kama mtibu apate. Chumtukweni tukamzikeni bora salama ndo. Hachumtukweni maiti. Twende naye.
Naam, hasi ya kutekwa wengine kwa tutafurahi, hani mambo ambayo kwamba hao katika ulimwengu ndugu zangu nutokea. Sisi sasa kibinafsi pengine tunaona ni tamthilia ina maana yote ukawatateka. Ni mambo ya kusikitisha. Wako wazee hawafuatii wana wao wakati wakienda masomoni, wakienda maskuli hawafuatilii wana, wakirudi pia hawavulizwi, wakienda madrasa wakirudi hawavulizwi. Yanatokea mwisho wake wani hao sasa. Sasa inshallah takuja bana faslu awwal fiqh, faslu awwal fiqh, ndio
Naam.
fiqh faslu awwal.
Awal wasichana. Bado uboko. Unajua hapa? Kujinuka ni haraka haraka. No hapo. Wewe.
Jaji nkali ya kusoma ha maminu
Wewe katikati. Aisha no.
ubeshi
Aisha katikati.
shika.
Salimia mikono. Mikono salimia mkono.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi ni wanafunzi kutoka Madrasatul Swalihina Islamia Shanga. Tumesimama mbele yenu kuwasomea fiki. Bismillahirrahmanirrahim. Almadatul fiqh, somo la fiki. As-salatu swala, wajibatun ni lazima, ala kulli muslimin, juu ya kila Muislamu. Waman tarakaha, na mwenye kuiacha, fahuwa kafiru, basi mtu huyo ni mkafiri.
Wa idha aradta salata, pindi ukitaka kusali, faghsilil maa, weka maji, watawadha bihi, na utadhie nao. Qul, sema, a'udhu billahi, najilinda kwa Mwenyezi Mungu, minashaitani, kutokamana na sheitani, arrajim, alolaniwa. Bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu, arrahmani, nyingi wa rehema, arrahim, mwenye sikitiko. Thumma staka ardha, kisha utapiga mswaki mapana, watulal fil asnani, marefu katika meno, wadakhilil fami, na ndani ya mdomo. Thumma ghasil kafaika, kisha utaosha viganja vyako vya mkono. Thumma tamadhamad, kisha utasukutoa. Wastanshik, na utapaliza maji puani. Wakul bikalbika, usema moyoni mwako, inda ghaslil wajhi, wakati ukitaka kuosha uso, na wetola noweya, rafal hadathi, kuondosha hadathi. Thumma ghasil, kisha osha, wajhaka, uso wako, kullahu, wote, thalatha, mara tatu. Bikalbika, na utasema moyoni mwako, inda ghaslil wajhi, wakati ukitaka kuosha uso, na wetola nuia sunnatal wudhu, sunna ya kutawadha. Thumma ghasil yadaka al-yumna, kisha utaosha mkono wako wa kulia. Thumma al-yusra, kisha wa kushoto, ila dhahadhi, mpaka kwenye kebe, thalatha, mara tatu. Thumma msahil arasa, kisha utapangusa kichwa chako, thalatha, mara tatu. Thumma msahil, kisha utaosha kichwa yako mawili, yalal kabe, thalatha, mara tatu. Thumma masir rijlaini, kisha utaosha miguu yako mawili, ilal kabaini, mpaka kwenye matamako mawili, thalatha, mara tatu. Duaul udhui, dua baada ya udhu. Allahumma ja'alni, ewe Mola nijalie mimi, minatawabina, katika wenye kutubia, waja'alni, na unijalie mimi, minal mutatahhirina, ni katika wenye kuitahirisha, waja'alni, na unijalie mimi, minal ibadi kasalihina, ni katika waja wako wema. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Tumesikia fiqh, hili ndilo somo ambalo kwamba lenye kumfahamisha huyu mwanadamu namna kutawadhi, kuondosha najisi, tahara itachukua vipi, ni somo hili la fiqh. Na si mambo pengine hawana walihifadhishwa, ni masomo ambayo kwamba atasomesha hapa ndugu zanguni. Na tuko challenge kwa yote, amuulize mwanafunzi yoyote ambao kama ni kismul awali pia vile vile hawa waliosoma hawa mtajibu vile vile ndugu zangu. Na nini mtakuwa ni mashahidi zetu inshallah. Wengine inshallah tutawaleta watoto faslu thalith watupe machache kutoka sera mwenendo bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Kadami. Kadami.
Faslu thalith waje tusome sera inshallah. Haraka haraka bila wakati.
Mama nani? Ina.
Huu ndo hapo. Hapa katikati, katikati na haya. Kisha utakuwa hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahnu talibatun fil madrasati salihina islamia Shanga wa nahnu fil qismi thalith waqafna amamakum linulqiya ilaykum ba'dul fawaidatu fi sira. Bismillahir rahmanir rahim.
Udhkur ba'dhu alladhina udhibu fillah, nitajie baadhi walioadhibiwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Bilal wa Alu Yasir wa Habab wa Suhaibu.
Kaifa kanat alhijrati ila alhabash, vipi ilikuwa kugura kwenda Habash?
Mpe mkononi, mpe mkono, kwa mkono, mpe kwa mkono,
Lamma raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakati alipoona Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee, mayusibu asabau, waliosibu masahaba zake, minal balai, kutokamana na balaa.
mpe mkononi,
Ma huwa amul huzni, ni upi mwaka huzuni?
mpe kwa
Huwa alladhi, nao ni mwaka ambao kwamba tufia ammuhu, alikufa ami yake Abu Talib, wa zawjatuhu Khadija, na mke wake Khadija. Mata amil wahidati, walikufa kwa mwaka mmoja kabla alhijra, kabla ya kugura, ila alhabash, kwenda Habash.
Ma hiya ahkamu allati nazala ba'da alhijra, ni zipi hukumu ziliteremka baada Mtume kugura?
Ahkamu jihad, nazo ni hukumu za jihad, wasomi na kufunga, wa zakati na kutoa zaka, wala haji na kuhiji, wakathiru min ahkami sharia, kutokamana na hukumu za kisheria, ala gharai, zilizotukuka. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tani bega alifu. Nisabia alifu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Anaweza hesabu. Ngapi?
Sasa inshallah
Nenda kasabia.
tutamkaribisha mudiri inshallah. Kuna shuarai za mukhaddarati bila tusomee inshallah. Ni makini kwa kusikia bila fujo. Kisha baada hapo ndio tutafunga, itakuwa ni mambo mengine ya kufuatia inshallah.
Baada ismani.
Tafadhali ukiwa kuchuza usiweke kofiani, weka mfunguli ndio atie kofiani, mwanamke weke katika box.
Bismillah. Haya ni mashairi ya mihadharati kulingana na tamthilia ambao wanafunzi wameteza. Haya mashairi nilimpatia mwanafunzi, lakini kwa udhuru wa skuli ya Somasiu Sekande namuona hakuweza kufika. Kwa hiyo badala yake nimechukua mimi kama nafasi yake inshallah. Nataka sema ummati yote mulohudhuria, nilo nayo ni ya dhati natasoshaka nawaambia, nilo nayo ni ya dhati yasoshaka nawaambia, kuhusu mihadharati mabaya yaloenea, kupatana ni wakati kuja kuwahadithia, wageni hata wanati nyote mulohudhuria, wageni hata wanati nyote mulohudhuria, kisa cha mihadharati kinachoudhi dunia.
Mambo haya si katiti, yapaswa kufikiria, huteketeza ummati nasi tumenyamazia, huteketeza ummati nasi tumenyamazia. Nawe pima utafiti, hatari tajionea.
Tafadhali wanawake, tafadhalini pesa mweke katika boksi. Tafadhalini weke pesa katika boksi.
Tizameni khairati mjini zimekimbia, na kulala munkarati yote yamekurubia, na kulala munkarati yote yamekurubia.
Kutoka boksi la pili.
Lilobaki ni mauti, kheri mtu kujifia. Nakupa na dhibiti, uzidi kufikiria mambo ya mihadarati popote yaloingia, mambo ya mihadarati popote yaloingia, utaona tofauti sasa na zamani pia. Mulovikalia viti wakubwa wanyonge pia, utumieni wakati mazuri kutufanyia, utumieni wakati mazuri kutufanyia. Unaumia ummati na nyinyi mnyamazia. Sambi mengine siwati machache kuelezea. Kheri sasa mkaketi wazazi na ndugu pia, kheri sasa mukaketi wazazi na ndugu pia, kukanya mihadarati popote ilipongia. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tumesikia ndugu zanguni masala ya mihadarati ambayo kwamba yanavyotufanyia vana wetu ndugu zanguni, hali za sikitisha.
Afwan, afwan, afwan,
Vana tuko nao majumbani ndugu zanguni, havijielewi.
afwan, afwan.
Mwana ule ule ambao kwamba ndiye kioo cha jamii wa kesho, lakini mwana ule ule maskini amekosa mwelekeo ndugu zanguni kwa mihadarati ndugu zanguni. Kiini cha mihadarati kilianzishwa na nani ndugu zanguni? Mihadarati ndugu zanguni iliyosababisha ni sisi wenye kukodisha majumba ambao kwamba kwa kukimbilia dunia ndugu zanguni. Haya ndugu zanguni ndio imechangia pakubwa ndugu zanguni. Mihadarati imeenea ndugu zanguni hapa Shanga kwa sababu kukodisha majumba yetu kwa watu ambao kwamba si jinsi yetu, na hiyo ndugu zanguni ni lawama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha na kunena pia hatuwezi kunena na mwanao hawezi kumwambia, na leo kwenda pia hawezi kumwambia ndugu zanguni. Hali yasikitisha ndugu zanguni, mabarobaro wenzetu ambazo kwamba ndio kioo cha kesho ndugu zanguni, ili nao kesho wapate kizazi kizuri ndugu zanguni. Hawa ndugu zanguni kwa ulimwengu wa sasa ndugu zanguni, basi hakuna tena kizazi ndugu zanguni. Shairi katika kumalizia malizia ndugu zanguni, katika ubeti wa mwisho, na afadhali kufa. Na imesikia wakati Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alinena takuyazama ndugu zanguni. Haya ni maneno kwamba alikuwa nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam karne 1447 ndugu zangu. Sasa hii Mtume sallallahu alaihi wasallam kufa kwake ni miaka ni karne 1447 ndugu zangu. Haya mambo alikuja kuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam akanena takuyazama ndugu zanguni, mtu tukufu kaburini ndugu zanguni, yeye akitamani kufa ndugu zangu, antamani ulale kufa kwake ni bora ndugu zangu, na aende zake ndugu zangu. Ndio hali nini yote mihadarati, mihadarati ndugu zangu. Naam, tumalizie sahihi inshallah.
Asante.
Sahihi. Sahihi. Sahihi tutamkaribisha inshallah katika maelezo ya hafla tumemaliza. Sahihi tutamkaribisha headman wetu Madali Mali atuelezee machache kwa dakika 5 tu. Yeyote ambao kwamba atakuwa fupi kama hii atakuja dakika 5 karibuni kwa kuingilia wakati. Headman wetu inshallah atufungulie inshallah.
Ndugu zako. Naam.
Kwamba tumejumuika hapa kwa malengo na shabaha ni hafla. Hafla hii kwa jumla ni kusindikiza mwezi wa Ramadhani unaokuja. Kwa hivyo tuwe na imani na subra, tukaribishe kwa wema, ijapokuwa nimepigwa kwa simbo wa ghafla, kwa sababu simbo wa ghafla sikuidhania. Kwa hivyo inshallah, Mungu akipenda, tuweni watulivu kusikiza yangu machache, ijapokuwa sisi kunena, lakini jitahidi. Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza ni shukrani kubwa kupata fursa kama hii adhimu, na ustadhi ni pamba kabisa, na mengi tababona wengi sasa, Mungu akipenda inshallah. Kwa jumla hii hafla ni yetu na wana ni wetu na waliokuwa wote hapa ni watu wetu. Inshallah sina mengi ya kusema, lakini wakubwa wangu wako, kuna chief, kuna assistant chief wako hapa Shanga-Ishakani, wako hapa mbele yenu. Kwa hivyo siwezi kuzungumza lolote kwa sababu nitakuwa nimewakosea. Ahsantum wa jazakumullahu khair.
Shukran.
Shukran Helmeni kwa maneno yako machache inshallah. Sasa hii tumwite Ustadh Muhammad Ali atupe na kidogo inshallah.
Unatafuta? Naja.
Na tano robo junior.
Hiyo moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Amma ba'd. Shukran. Naam, tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uwezo wake ambao kwamba aliotupatia sisi na tukaweza kufika kwenye siku hii kubwa ambayo kwamba tulikuwa tukitarajia, na leo tumeweza kukusanyika hapa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni wajibu sote tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, wanaume, wazazi na wanawake, kina mama na wanafunzi wote, watoto, tumekusanyika hapa, lengo na madhumuni ni hafla, na hafla hii haingeweza kutimia wala kufana kama ingelikuwa hakuna ushirikiano ya wazazi na walimu. Ndugu zangu, katika mkusanyiko kama huu lengo lake haswa ni elimu, na mimi nitazungumzia kwa ufupi kuwahimiza wazazi wanaume pia na wanawake katika kusomesha watoto.
Wewe hapa hapa.
Ni lazima tukitaka kusomesha upatikane ushirikiano baina ya wazazi na walimu na wanafunzi. Hili ni jambo muhimu sana. Bila ushirikiano itakuwa tunafanya kazi ya bure, kwa sababu ndugu zangu, majiwe ambayo kwamba ni yenye kushikilia sufuria ni matatu. Jiwe moja likiondoka, basi itakuwa ile sufuria haiwezi kukaa, lazima itapunduka na kilioko ndani kitamwagika. Kwa hivyo ikiwa tutakosa ushirikiano baina ya wazazi na wanafunzi na walimu, basi tukumbuke kwamba hapa kati kutavuja. Kwa hivyo lazima tupate ushirikiano wenu mkubwa kwa wazazi. Na wazazi tuko nyuma, wazazi tuko nyuma sana Kwa sababu watoto tumewata rebe, hatuwahimizi kwenda madarasa. Langu kubwa nataka kuhimiza wazazi wanaume, mababa na wazazi wanawake ambao kwamba ni mamama, wawahimize watoto kwenda madarasa kusoma dini yao ili wamjue Mola wao. Ndugu zangu, kulea sio kwamba mzazi kulea ni kumpa mtoto sima na pono, huko sio kulea. Kulea ni kumsomesha mwana dini akaelewa, akainyukia katika mfumo wa dini na maisha yake. Ndugu zangu, sitakuwa na mengi kwa sababu kulingamana na wakati, na ilikuwa na mengi kwa siku hii ya leo, lakini mpaka hapa inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran. Nachukua mzigo wako.
Shukran, shukran Dogo Junior. Kundi anaitwa Dogo Junior. Naam, sasa inshallah tutakaribisha chifu wetu inshallah Hussein atue chupe na inshallah dakika zisizidi 5. Tukutaka wewe mwanzo. Naam. Ah, sawa.
Mshamaliza sabi? Maustadhi mshamaliza? Maustadhi mshamaliza? Haula, nimesahau kamwe. Ilikuwa ni mfatishi, nimesahau. Sasa ndio hiyo. Sasa tarudi. Ana shida. Anasema mfatishi sasa.
Naam, kwa dharura binadamu ilikuwa nimesahau, ilikuwa si assistant chief sahihi. Ilikuwa ni mfatishi wetu, mgeni wetu heshima inshallah. Ndio sikilie hapa mbele inshallah. Kwa dharura ya kusahau inshallah tusame inshallah. Mfatish Al-Haidar mgeni wetu mashuhuri, si mgeni, mwana wetu. Na mtela kwao tu inshallah. Msitule wana wenu kuna upe mwana wetu takatumtuleni. Kwa sababu ndiye haya yote yamefanyika hapa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha ndiye bibi yenu inshallah kutushajiisha huko. Mswaleni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wazazi wa madrasa, wanafunzi, wageni waalikwa, walimu, mudir wa madrasa, headman, naib ambaye kwamba ni area chief, pamoja na chief wa eneo hili letu general, kuanzia sub chief, Chief Muhammad, pamoja na general chief ambaye kwamba ni area chief, Chief Hussein, na sote tuliohudhuria, nikizingatia protocol na wasalimia tena, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shair asema ala fakhr illa li ahli alilm innahu mustahda bilhuda adilla wa qadri mri'i ma kana yuhsinu waljahiluna li ahli alilmi a'da ta'allam ta'ish ayatan bihi abada annasu mauta wa ahlu alilmi ahya.
Takbir.
Kadri shair asema hakuna fakhri, hakuna mtu afaa kujigamba isipokuwa yule aliyesoma, kwa sababu aliyesoma huwa huongoza kwa dalili zile ambazo kwamba amezisoma alizoweka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na cheo cha mwanadamu kitapita kwa kadiri ya kusoma kwake. Waljahiluna, na wasosoma, li ahlul ilmi aada, ndio watawatukia wasosoma. Basi tukaambiwa tusome tuishi uhai wa milele, watu wafie, annasu mauta wa ahlul ilmi ahya, watu wafie na walosoma ndio wako hai. Mimi najifakhiri katika tarehe kwamba Nimesoma hapa Suratul Fatiha, nimesomeshwa, nilikuwa nimeketi pale, akaja mwalimu Ali Shosi, Mungu amrehemu, akanambia, mwanangu, wewe uko alifata abe fataba, mimi nakuona wewe wafaa kusoma alhamdu kwangu mimi, vata hizo alifata abe fataba, wewe soma alhamdu na utapata taufiki. Nikaanza Suratul Fatiha hapa Shanga-Ishakani. Hii elimu tulosomeshwa, manake hatuna uwezo wa kusoma kuifakhiri mpaka kufikia huko kote, marhala mutawasita, thanawia, kufikiria yote yametoka hapa. Twajifakhiri kwamba tumemaliza, tumeendelea na masomo kulia tatu za kimataifa, na sasa hii tukiendelea kumalizia elimu zetu za baccalaureate, tukijipanga na master. Yote hayo ni thamara iliyotoka hapa. Wallahi nimekuwa dhaifu kwa safari nilipotoka kuja na bahari, lakini kufika salama namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Natoa pongezi kwa yale niliyoyaona hapa madrasa, bidii ya walimu, hamu ya wazazi, kujituma kwa wanafunzi, zikaweza kupatikana madrasa hii ya hapa na thamara hii tukaweza kuiona hapa madrasa. Wallahi nimestaajabu kuona Ustadh Dawami vile anavyotuzwa. Hii ni dalili kwamba ni kipenzi cha watu mudiri wa madrasa kama hii, na sijui kama itatokea kuna mtu aweza kutukia kheri na fakhri kama hii ya ustadhi wetu. Labda wewe ni mtu atamani cheo kama chake, kimwona mtu ametokeza na kupinga mfano wa watu kama wale, chunguzeni, mtamuona na tamaa ya cheo fulani kile ambacho kwamba anacho yeye.
Wewe mnene ni?
Nikimalizia maneno, kwa kuwa nimesoma hapa na najua yanayoendelea hapa, nikiwa sehemu za Malindi, mimi nimekabidhiwa wadhifa wa General Education Inspector for Special Islamic Schools. Mimi ni mufatishi al-am, ni mkaguzi mkuu wa elimu katika madaris hasa zilizoko Kenya. Na katika jukumu nililopatiwa lilikuwa ni jukumu la kuangalia kuna udhaifu gani katika madaris na tutarekebisha namna gani. Na tulipoweza kutekeleza majukumu yetu, nikaona bado ikiwa kwetu sisi Shanga-Ishakani patakuwa pana kasoro, kisha mimi nijifakhiri natengeneza madaris za Mombasa, natengeneza madaris za Nairobi, natengeneza madaris za Malindi na Tana River, halafu Shanga kwetu nimepaata, patakuwa pana shida. Kafunga safari, tukaja kujadili hapa kwamba dhaifu iliyoko Shanga ni kukosekana mfumo maalum. Mimi nikiwa mwalimu wa college ya Dar Mudathir, watoto walioletwa tuliwapokea Shanga-Ishakani kwenda kwenye madarisi zetu, wote walirejeshwa darasa la kwanza na walikuwa wamefika hamis hadi sehemu zetu. Tukajua pana hasara, watoto wasome miaka 6 warudishwe nyuma. Ni lazima tuwekeni mikakati ambayo kwamba itaweza kunusuru madrasa. Tukaja na mikakati kwamba madaris zote zifuate mfumo unaopendekeza na mfumo ambao kwamba unatoa wanafunzi waliokuwa bora zaidi. Tukiangalia katika sensa yetu tukapata Siu, Pate, Rasini, Kizingitini, Mbwajumwali, Myabogi, Ndau, Kiwairu, zote hutumia mfumo wa Ghanna Islamia iliyoko Malindi Mambrui. Na hizi ndio madaris zilizotoa thamara, watoto wao wakija kwetu wanaingia fusuli za mbele, hawarudi nyuma. Tukiangalia Siu na Chifu yuko kule watumia mukarara na mfumo ule ambao kwamba tunautumia sisi. Tukalazimisha Shanga kwamba ni lazima tuwe na mfumo ambao kwamba utakwenda utaleta natija bora kwa wanafunzi. Ingawa ni utungu, Ingawa ni tabu, ingawa ni taklifu. Wakaamua walimu kujipiga moyo kwamba sisi tushikane tuendeleze masomo. Alhamdulillah, Shanga ikajiunga. Mtihani wa kwanza wakafeli kwa sababu walikuwa bado msingi haujawa sawa. Nikawaambia walimu, tusivundikeni moyo, tutieni bidii, bana wetu si wajinga. Wallahi hii tamthilia haikutukua mwezi kutengezwa hapa, imetukua masiku. Tulipowapa moyo walimu, na nikafungua WhatsApp nikaambia yoyote mwenye mushkil apige picha atume, sisi tutasaidiana. Na kama akana, tukafanya mtihani wa pili, wakaja kamili kusahihisha kamili. Shanga-Ishakani ikawa katika madarisi bora. Mwanafunzi wa hapa hapa Shanga-Ishakani akawa namba 1 katika madrasa zote zile ambazo kwamba nazisimamia mimi. Takbir! Nikamwambia kina Ustadh Dawami, watoto wetu si wajinga, watoto wetu waweza. Ustadh Dawami ananiambia sasa ustadhi, tusonge. Nikamwambia tusongeni, mwisho kwetu ni Khamis. Nikamwambia twendeni. Tukaweka service na tukavunda historia hapa Shanga-Ishakani kwa zama zote palipokuwa na madrasa hapa kwetu, mara ya kwanza kumepatikana madrasa ya faslu sabi katika Madrasatul Swalihina Shanga-Ishakani, masomo muhakam, masomo yaliyopengwa ya kisawasawa. Tukitarajia insha Allah mwakani itatoka shahada ya kwanza mutawasita Jumuiyatul Islamia itakayotoka hapa Shanga-Ishakani, na waahidi na hawa watoto watakaofaulu tutawapa scholarship waende wakasome sehemu nyingine waongeze. Ninaloliomba kwa wazazi, kwa kamati, kwa wanafunzi na kwa wapenda kheri, waatasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Hakuna mtu atavunda kwao, hakuna mtu ataharibu lake. Sisi hutoa zetu na gharama zetu, tukajipinda, tukakosa usingizi. Mimi kwa safari zangu ninazokuja Shanga, kwa udhaifu wa hali ya kujituma, imekuwa sasa kila nikipanda bahari mimi nitapika kama mwanamke. Watu wanaambia wewe hupumziki, wewe wajisukuma, wewe wajitesa. Tunasema watoto wetu watakuja, watoto wetu watakuja kupata thamara, watoto wetu watakuja kupata matunda. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwa wazazi nikimalizia, tusichokeni, tusiateni, tusipingeni, tushikaneni katika kutengeneza madarisi zetu. Hivi sahihi natija iliyopatikana Pate, tumeketi na mkutano na madarisi za Pate, madarisi za Pate zimekuwa tayari kutuunga sisi. Takbir. Nimekuwa kwenye mkutano na Tana River mzima, wako tayari kutuunga sisi katika harakati zetu. Juzi wamekuja wageni kutoka bara Naivasha na Eldoret, wako tayari kushika mfumo, kuwa na mfumo mmoja kuendeleza madarisi zetu. Tumeweza kuweka mikakati na Mbadumali na msubiri mudir aje, Ustadh Bwana Mkuu Hasani akirudi, tuketini pamoja, tuwekeni mkakati wa kuweza kuwa na mfumo uliokuwa mmoja. Haya si matezo. Watoto mitihani hutoka juu, inachapishwa na mtu mmoja, inaletwa, watoto wanakalia, wanafanya mitihani, yanamakiwa na watu tofauti, natija zinakuja zilizokuwa halali, zilizokuwa safi. Watoto hapa husoma farai, mtu atoke aseme Shanga alisoma farai. Watoto hapa husoma balagha, watoto hapa husoma qawaid za fiqh na usul na furudhi. Mtoto wa hapa alikuwa saji sajua talaka ni nini na nikaha ni nini, urongo. Mtoto wa hapa aliotoka Sabi ajua kwamba biashara ni nini na riba ni nini na kukopesha ni nini na rehani ni nini.
Hii ni mifumo iliyowekwa, ni aibu na matukano tutakapokuketi kusema watoto wetu ni wajinga, hawataweza kufanya mambo kama haya. Insha Allah Mungu atatia baraka, Mungu atatia taufiki na Mungu atatupa istiqama. Mimi upande wangu sitachoka, sijui kama upande wenu nyinyi mutachoka. Nauliza kwa wazazi, mimi kwangu, ofisi yangu, hatutachoka kwa miradi na gharama na malaki tutakaotoa kwa ajili ya wanafunzi wa Shanga, hatutachoka. Nyinyi mtachoka? Nauliza walimu, mbio mnazokwenda, ushuhuda mmeuona, kila kitu tumekifanya wazi wazi. Umeona tunaposukumana, tunaposema masomo ni mazito, tujue kwamba msingi ulikuwa muovu. Twasoma sisi walimu na kuwasomesha wana wetu. Mimi sitachoka, nauliza ni walimu mtachoka? Sasa naenda kwa kamati. Kamati, mimi sitasikia maneno, mimi sitageuza msimamo, mimi sitachoka kutoa changu cha mfukoni, kwenda mbio na kurudi na kusafiri na kuketi kufikiria, sipumziki. Alhamdulillah, najifakhiri. Kwanza nimesahau, nitakuwa wa kwanza, samahani chifu kama sivyo utanikosea, nitakuwa wa kwanza kutoka Shanga-Ishakani kuchapisha kitabu cha kimataifa maarifa muhimu kwa mwalimu, na nimetoka hapa hapa Shanga-Ishakani. Alhamdulillah, takbir. Kile kitabu nimekitunga mimi, maarifa muhimu kwa mwalimu, nimekipeleka Nairobi, maprofesa wamekiangalia, wamekitukua, chachapishwa, kesho kutwa kitakuwa kimeingia Malindi. Kitabu hiki kimeweka kila kitu ambacho kwamba mwalimu ameona yeye hajakijua katika falsafa na katika saikolojia ya elimu. Kwa hiyo alhamdulillah, hatukusoma lakini tumesomeshwa. Na kwa kuwa tumesomeshwa, tunataka kusomesha wana wetu. Kwa hiyo mimi niko tayari, na chifu nilizungumza naye uko tayari. Niliketi naye wakati wa kwanza nilipokuja, tukajadili mengi ya mustakabali ya wana wetu. Sasa nauliza kamati, mutachoka? Sijasikia sauti za kamati. Mutachoka? Basi ni paka tuwe zizini na tuwe ni tongo na tuwe na istiqama. Kama Said Muhsin bin Said Ali Badawi ataniita amu, anambie mimi nataka kuketi kuona mfumo wenu utakwenda vipi, tuweze kuamiliana katika harakati hizi za elimu. Kisha iwe kwetu bado sisi wanafunzi hawatatumwa, hawatasukumana, ni utungu. Lakini tukiwa hatutachoka, basi thamara tutaweza kuiona. Mwenyezi Mungu atajalia hidayah, atajalia istiqama. Naomba ikifika miaka mitatu na haikubadilika Shanga, tuvundeni ahadi zetu. Naomba miaka mitatu tu. Kama wana wa Shanga kwenye miaka mitatu hawatanena Kiarabu, hawatakuwa wanafiki, hawatakuwa na msimamo wa sira, hawatakuwa hawana mwelekeo. Wakitoka hapa kwa masomo haya, wakipelekwa kule watarejeshwa nyuma, basi tukateni hii mikataba. Lakini maadamu ni mwanzo, basi tusichokeni, na Mwenyezi Mungu atatia kheri, atatia taufiki na atatujalia baraka na atatujalia min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Kama kulikoseka akatangulizwa chifu kabla ya sisi, ilikuwa kidogo ni mageni labda katika protocols, lakini natambua uwepo wa area chief, sub chief pamoja na chief, na tunatambua protocols kwa ujumla. Na wasalimia tena, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran Mufatish. Mungu amjazi, Mungu amweke, Mungu ampe nguvu inshallah, azidi kutunawirisha kushanga inshallah. Sasa inshallah namuita sub chief wetu, mwana wetu, atupe naye kidogo kama dakika mbili tatu, amkaribishe na chifu wake inshallah. Taratibu. Siparua sana.
Mimi sitakataka kukuja sana.
Sa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwanza tunatoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana sote hapa tukiwa salama salmini. Pili, kwa wageni wote walioalikwa, walioacha kazi zao na muda wao kuja kutusherekea na sisi. Hii ni neema kubwa, watu waliotoka Mbwajumwali, waliotoka Pate kutujumuika na sisi.
Hii inatupa moyo kuwa na sisi Shanga pia tunajulikana na tukosemwa na tuko sehemu ambao tunathamanika. Ndugu zangu Waislamu, kama wazazi wa Shanga twafaa tujitue fahari kwa hichi kichache ambao kimefanyika. Mngakiona kichache lakini ni kikubwa tukilinganisha na Shanga ya zamani ilivyokuwa. Hizi hafla sarakasi ambazo zimekuwa mkashahidi, nafikiri kama sikosei ni wakati wa miaka mingi sana, tukiwa wadogo sisi sana, ilikuwa hafla ndio yatamanika Shanga. Ilikuwa zamani kwamba kuna hafla Shanga ilikuwa tamanika, kisha hii system ikaja kupotea kabisa. Lakini twashukuru kwa uwepo wa Ustadh Dawami kushirikiana na wenzake kwa kuturegeshea ile ahadi zetu za zamani, na tumefurahi. Jambo la pili ambalo nimefurahi nalo ni watoto walivyojipanga. Hotuba yangu kubwa leo nitakayoitoa bila kuchelewesha wakati ni kulinganisha tu na maneno aliyosemwa hapa hapa. Kwanza nikinukuu maneno aliyosema Shehe wetu Musa katika hotuba yake mafumo, alisema kuwa elimu isiwe ni pambo. Wale Mwenyezi Mungu nafikiri amewapangia moto mkali na adhabu kali kwa wale wanaotumia elimu kama pambo. Jifakhiri tu wewe, mimi na degree, mimi na master, mimi na PhD degree, but you are doing nothing in the community. Wewe huna msaada wowote, wewe jifahiri tu, mimi nimesoma, mimi hivi. Je, umeregesha nini katika jamii? Umesoma sawa, hilo ni pambo nafikiri. Wewe unatumia kama pambo tu, wewe wajiona mimi na hivi na hivi. No. So mimi hilo nimenukuu na nimelitilia akilini. Sasa challenge inakuja kwa wazazi. Kama Musa ametuambia, Musa ametuambia adhabu kali imetumika kwa wale ambao watatumia elimu kama pambo. Je, na sisi tunatumia elimu kama pambo tu? Watoto wetu tuwalete tu waonekane, hilo ndilo pambo. Mashallah, watoto wamevaa vizuri. Lakini ikiwa watoto wana elimu kisha akhlaki zao mitaani zikiwa mbaya, ndio pale mtakuwa tumetumia elimu kama pambo. Wewe wasifiwa uko na degree fulani, lakini unatuaibisha mbele ya watu tukisema huyu mtoto ako na shahada fulani, lakini uvese rasta, kuongea kwako uko chofu, kushirikiana na watu uko chofu, hiyo elimu itakuwa haina maana. Kisha nikinukuu maneno ya Mufatish alivyosema, akasema kwanza mtu anajigamba kwa elimu. Mtu kujigamba lazima wamesoma, hilo sawa, alhamdulillah, mashallah. Kisha akarudi akasema wale ambao watachukia watu ni ule mtu ambao hana elimu. Je, tumekubali kwa maasidi sisi? Nauliza kama wazazi, tumekubali kwa maasidi? Sasa kama hatujakubali kwa maasidi, tutafanya njia gani tusiwe maasidi? Ni tusome. Tukisoma hatutamtamani ule aliosoma, tutakuwa na sisi tumejigamba vizuri. Hayo ndio maneno ambayo nimenukuu katika hii hafla ya leo. Anayejigamba ni ule aliyosoma na anayemchukia mtu ni ule mtu ambaye hana elimu. Sasa kupitia hilo basi, sisi tusiwe mahasidi, ndugu zanguni, tusomesheni watoto wetu. Kama leo tunajigamba, itakuwa ni aibu sana Madrasatul Swalihina iwe ya mwisho katika huu mkarara ambao unatumika wakati mufatisha toka kwetu, ni aibu. Na tuwafaa tujigambe sana sisi, tuoneshe kipawa mbele kuupatia hii system, kwa sababu ni kama kumpandisha uso mtoto wetu, mtoto ambao atoka hapa, wajomba zake wa hapa, nyanyake wa hapa, tumbo lake la hapa, sijui itakuwa hii system mpya gani. Sisi ndio tufuatwe mstari wa mbele, na sisi kama serikali tuko sako na bako mambo na masuala na elimu. Afadhali ya mambo mengine tuachane nayo, lakini kupitia elimu sisi ustadhi tuko tayari, mudiri, tunashirikiana na wewe. Elimu katika institution ya elimu, kituo cha elimu ni sawa sawa na kituo cha polisi. Kituo cha elimu hakifai kutezewa kabisa. Wewe kama una chuki zako na michezo yako, basi fanyia nje, usifanyie ndani ya elimu. Wewe utokapo kama mzazi, utokapo kama mtu, utokapo kama mraibu, tuna haki tukushtaki, tukuone uendapo unavuta bangi hapo chini ya mgodha. Ustadhi, twaomba bwana uturegeshe jina lake, sisi tutapambana nao kama serikali. Mtu amepita na pikipiki zake, ndarandara zake amepita nazo, tuna haki tumshtaki. Hii ni jengo la elimu, na ambayo rais wetu Samoei Ruto amesema ni 100% transition, watoto wote lazima wasome kwa hali yoyote. Inao pesa, huna pesa, elimu iko, CDF yalipa, mheshimiwa analipa, anaenda mbele na nyuma.
Anapigana. Kwa nini sisi wazazi tusing'ang'ane? Sasa ni jukumu letu kama wazazi tupambane nayo. Sawa sawa jamaa. Na kuna neno mimi nasema kila siku hapa, kitu pekee ambayo inamfanya maskini awe sawa na mwana wa kitajiri ni nini? Mnakumbuka kweli? Ni tukirudisha tena mfano wa Mufatish ni mwana wa shanga. Je, mwana wa shanga ni haki awe Mufatish inspector wa Coast General mzima? Ni haki? Achi mwana wa shanga. Astaghfirullah, Mungu atusamee, katika mipira ukipambana na shanga ambayo si kilepa cha bwerere. Sasa leo mwana wa shanga ndiye Inspector General. Kitu gani kimemweka Ustadh Haidari pale? Kitu gani? Ama Lihonga? Ama shangazi Halima ni tajiri? Ni elimu. Sasa kwa fupi, na sisi tushindaneni katika mambo na elimu. Bila kupoteza wakati, ningependa kumwalika mkubwa wangu ambaye yuko hapa, Chief Hussein, na yeye pia atatuelezea mawili machache. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Shukran, shukran. Barakallahu fik.
Naam, vitu zimekuisha hata mapena kuna tena. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Wazee wangu, ndugu zangu, wanangu, nafikiri muda umekwenda sana, sina wakati wa kuweza kuzungumza, na ilikuwa nataka nipate nafasi kidogo nizungumze. Kwa sababu ya kutaka nafasi ya kuwa nizungumze, nimekuja kugundua ya kwamba hapa Shanga kule kwingine ni mtu atezaa hutuzwa, lakini Shanga azungumzaa hutuzwa. Sasa mimi nimewekwa mwisho, mapesa hakuna tena, lakini pengine lakini sito hapa najua. Hakika wallahi nina furaha kubwa kuweko mbele yenu hapa, na hakuna aliyenialika hii hafla, ila tu nimeiona tu kwa mitandao, nikaona kuwa madamu ni jambo la Shanga mimi langu, nataka niwahakikishie ya kwamba mimi nakupenda Shanga kuliko sio nilikozaliwa. Madi alimadi asubuhi nimempigia simu, bana una hafla huku nialika? Akanambia ni kweli chifu, mmealika wengi lakini mimi sikukualika. Nikamwambia basi mimi nitakuya, leo huo alikuwa hukunialika lakini mimi nitakuya kwa sababu ni kutengeza jambo langu mimi. Si mahali pa machifu hapa, lakini kwa kuwa ni amri tumepewa lazima tuzungumze, tukombee ya shekhe letu Ustadh Haidar na walimu wake. Hapa ni mahali pa elimu. Machifu si watu wa elimu, lakini watu wa kuhimiza watu wasome. Nataka nisome tu aya ya Mwenyezi Mungu isemao, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Na nasoma hivyo kwa roho yote au kwa kifua mbele, kwa sababu niko mbele ya shekhe langu Ustadh Haidar, nipalie makosa popote na hakika atanisahihisha. Kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, talabul ilmu faridatun ala kulli muslimi wa muslima. Mwenyezi Mungu asema, je, hulingana aivaa na sokaisi? Nafikiri kila mtu jibu analo, ni kwamba hawalingani. Na Bwana Mtume akasema kutaka elimu au kutafuta elimu ni lazima, ni faradhi kwa kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Sasa liko wapi nafasi ya kumwata mwana kuzunguka kwenda baharini? Iko wapi nafasi ya kumwata mwana kuwasumbua walimu, leo nitakuya kesho si? Kwa hivyo nasaha yangu kubwa ni kwamba wazazi, hatuna haja ya kuambiwa, mambo tumeyaona wenyewe, mwenye mato haambii tazama. Mambo tumeyaona hapa, kazi ifanywayo na Ustadhi Dawami na walimu wake, kila mtu ameona. Sasa litakanwalo ni ushirikiano wenu kama wazazi au ushirikiano wetu kama wazazi, tuwape support hawa walimu ili tuone matunda yake. Na wallahi thumma wallahi nawaambia, huyu Ustadhi Haidar Lau kulikuwa kuna bei yanunuliwa kwa thamani yoyote, watu wa vijiji vingine wangemnunua kwa kazi anayoifanya. Watu wamfahamu vizuri sana kwa kazi wanayoifanya. Watu wa Shanga, wazee wangu, ndugu zangu, mumepata bahati, mumepata nafasi na itumieni kuwa na Ustadhi Haidar. Ni mujtahidi huyu bwana na ana ufahamu, alhamdulillah. Mungu amzidishie yale matunda yake, kesho tuyaone inshallah. Yeye amesema miaka 3 kama hatukufaulu basi tuwateni. Mimi na hakika kwa nguvu zake yeye na bidii zake tutafaulu chini ya mwaka mmoja tu. Kwa hivyo wakati umekwenda sana, na mwenyekiti nafikiri ndiye mwenyekiti wa madrasa Bwana Mahmud, nikisimama tu ameniambia bwana chifu, wewe ni dakika 5 tu. Kwa hivyo sitaki kupinga amri au directive iliyotolewa na bwana Chairman. Kwa hivyo kwa haya machache, pengine kuna mahali tu nimekosa au nimezungumza ambalo si zuri, nitaomba msamaha. Na la mwisho nawaambia wale wazazi ambao watoto wao wamemaliza grade 9 hawajaenda grade 10, mujue tu tuko nanyi. Ikiwa wewe mwanao wako nyumbani amemaliza grade 9 hajaenda grade 10, kwa maana amri directive ya Ruto ilikuwa ni mtoto aende hata kwa leso au tauli, si lazima uniform. Sasa wewe hakuna sababu ya kuwa umemwacha nyumbani. Majina yametukuliwa, saa hizi yako kwa children officer. Siku yoyote wewe utapata barua ya kwenda kotini, kwa nini mwanao uko nyumbani. Tafadhalini, kama una mwanao ako nyumbani hakikisha amekwenda grade 9, ameenda grade 10. Kwa hayo machache ni machache, nataka niliangalie box langu. Mmenangusha watu wa Shanga, asante sana, lakini hakuna neno. Shukran, jazakumullahu khair. Stadhalili tukuwe hilo.
Shukran bwana Chifu kwa mazungumzo yako, inshallah Mwenyezi Mungu akubariki inshallah. Sasa tutamkaribisha mudiri wetu wa madrasa tutolee nataja za mitihani inshallah, sababu pia muda umeisha.
Nenda kule, nenda kule wewe.
Na
Kwa hadhana utaangaliwa, utawakaribisha watu wenye kutoa pale, utakuwa ukiwapa wao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Sitokuwa na mengi kwa sababu ya wakati, na vile vile mengi yamezungumzwa. Nashukuru aliyozungumza mufatish, ndio yale yale nilikuwa nataka kuyazungumza, lakini mumeyasikia, japo hakuyamaliza, lakini mimi pia sitoyamaliza kwa sababu ya wakati. Lakini amewauliza wazazi, mko tayari? Mkajibu tuko tayari. Walimu tuko tayari, kama tuko tayari. Basi hiyo tayari tuitekelezeni na tuweni pamoja. Tumefika kwenye kilele chetu ambacho kwamba kila mzazi, kila mwanafunzi ndio anakisubiria, kilele cha nataij za mitihani au matokeo ya mitihani. Kwa haraka haraka, kwa sababu ya wakati, tutaanza na hadhana mpaka darasa letu la saba. Tungeomba mwalimu wa kutoka madrasatu, samahani nimesahau jina lake, Mitai, usimama uanze kutu pia na zawadi inshallah. Hadhana ni kisma ambacho kwamba mwakani Shawwal wataingia darasa la kwanza, na zawadi zetu tumeziandaa ni zitabu ambazo mwana atasomea mfungo kwanza akirudi madrasa, kwa sababu tumeona kuna changamoto za hizi zitabu kuzipata. Wa madrasa imefunguliwa, lakini bado wanafunzi zitabu hawazitanganya kwa sababu zapatikana mbali. Tukaona tumpe zawadi kama hizi hu mwanafunzi aweze kusomea pindi madrasa imefunguliwa, kitambo cha wale wengine kuweza kupata hizo zitabu. Kwa hiyo ni zitabu za thamani, si zitabu hizi za kuandikia, bali ni za kusomea.
Cha mwana kono cha vile namba cha tumetoka mwana ngombe.
Next. Hadhana inaongozwa na Ustadh Ali, wa kwanza akiwa ni Nahla Muhammad. Ukitaja jina lako fanya haraka kwenda kuchukua zawadi zako. Nahla Muhammad. Wa pili akiwa ni Fatma Abdallah, Fatma Abdallah Ali. Wa tatu hadhana akiwa ni Halila Ali, Halila Ali.
Hawa ni hadhana, mijicho mivuli imeshindwa na wanawake, hakuna tamu aliyepata, wanawake watupu. Ukisikia na lako fanya haraka kwa sababu ya wakati. Tukiingia faslu awal. Faslu awal, hawa kuanzia chumba cha kwanza mpaka cha saba ndio mitihani yao ilienda kumakiwa Malindi. Kwa hiyo na mitihani kama hii hakuna mwalimu wa shanga aliyemaki wala kufahamu ni nani aliyemaki. Kwa hiyo endapo utaona kama kuna tatizo lolote, uelewe kwamba hukudhulumiwa na mwalimu wa shanga wala wainde pia hakukudhulumu, bali ni binadamu tu uliopitika. Darasa la kwanza, mwana wa kwanza akiwa ni Fatma Madi. Fatma Madi. Wa pili akiwa ni Mahir Amini. Samahani, mwenye kutoa apate Madrasa Fatul Khairat.
Kama kishambo jumole cheo mari ncheo lenze kwambia mari Muhammad Ali.
Wa pili Mahir Amin. Watatu akiwa ni Jibril Muhammad. Jibril Muhammad. Hawa ndio waliopata ubingwa ama ushindi faslu awali. Tukiingia faslu thani, zawadi zitatolewa na mzee wetu kutoka Madrasa Fatul Khairat Mbwajumwali. Faslu thani. Faslu thani. Kuna watu matumbo waenda hapa. Chumba cha pili, darasa la pili. Darasa la pili. Darasa la pili, wa kwanza akiwa Zainab Abudi. Zainab Abudi akiwa wa kwanza. Wa pili, darasa la pili akiwa ni Hidhri Faisal. Hidhri Faisal. Fanya bidii kuinuka. Watatu akiwa ni Jaafar Saidi. Jaafar Saidi wetu, Shamil wetu, utolee zawadi za darasa la tatu. Darasa la tatu wa kwanza akiwa ni Uthman Ali. Uthman Ali Tajir. Uthman Ali Tajir. Darasa la tatu wa kwanza Uthman Ali. Darasa la tatu. Wa pili akiwa Zahra Sabir. Zahra Sabir. Watatu akiwa ni Abubakar Yusuf. Abubakar Yusuf. Tuingia darasa la nne, zawadi zikitolewa na sub chief wetu. Darasa la nne, sub chief wakitolea zawadi za darasa la nne. Darasa la nne wa kwanza akiwa ni Miski Hussein. Miski Hussein. Wa fanya bidii, fanya bidii. Wa pili akiwa ni Muzdalifa Mwalimu. Muzdalifa Mwalimu. Wa tatu akiwa ni Muhammad Nasir. Muhammad Nasir. Asante chifu wetu. Darasa la tano, darasa la tano zitatolewa zawadi hizi na headman. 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 Darasa la tano wa kwanza akiwa ni Muhammad Sabir. Muhammad Sabir. Wa pili akiwa ni Suleiman Saidi. Suleiman Saidi. Watatu akiwa ni Rayyan Walad. Rayyan Waladi. Darasa la sita, darasa la sita zawadi itatolewa na Chief Hussein. Darasa hili limepata mtihani. Darasa hili lilikuwa na wanafunzi watano, wakatoka mmoja mmoja, wamebaki wana mwanafunzi mmoja peke yake, na mmoja wa kike ameenda, ametoka sababu ya kwenda skuli hawali, lakini watatu walitoka Kwa sababu ya kile kisa ama story ama habari Nabii Allahi nani alipoambiwa navyo nachelea kuliona mbwa mwitu Yakubu. Ile darasa lilikuwa linatembelewa sana. Huu ni mkarara ni nzito, wanafunzi hawaelewi kitu. Basi wakapata sababu wanafunzi kutoka, wakauliza sababu nini, masomo mazito hatuyaelewi. Ilipata pigo namna hiyo ile darasa. Kwa hiyo imebaki mwanafunzi mmoja akiwa ni Sheikh Bwana Waladi, yeye ndio wa kwanza na ndio wa mwisho. Darasa la saba la kumalizia ambalo inshallah mwakani watakuwa darasa la 8, ambao inshallah watachukua shahada za form 4 na shahada za madrasa inshallah. Na kama alivyozungumza mufattish, atawasimamia hawa wakienda kusoma mbele, atawaangalia inshallah. Hawa watakuwa ndio wameweka historia wa kuingia darasa la 7 na kuweza kumaliza darasa la 8 na kuchukua shahada ndani ya Madrasatul Swalihina hapa inshallah. Hili darasa linaongozwa na Uthman Harith. Uthman Harith yeye ndio kwanza huyu atakao kuchukuliwa zawadi zake kwa sababu yuko skuli. Wa kutoa ni mufattish, samahani. Mufattish anatolea zawadi kama hizi. Uthman Harith. Wa pili akiwa ni
Huyu mwanafunzi aitwa Uthman Harith, ni mwanafunzi Mwenyezi Mungu amhifadhi, ametikisa sehemu za madarisi zetu zote,
takbir.
na mpaka nikafunga safari nikija simjui mimi nani, nikasema nataka nimuone huyu mtoto aitwa Uthman Harith, na nimemuona. Naomba mji umzawadi huyu mtoto, nikianza mimi, halafu wengine kama watampekea kwao ni wapi, sijui ni ngapi hizi nazitoa za Uthman Harith.
Takbir. Na mimi namzawadia 500 inshallah.
Na mimi nazaidi 200 inshallah.
Takbir. Na huyu mwanafunzi alhamdulillah ndio nilipata ina wakati nilipokuwa kutukanwa ndani ya mtihani, nikaambiwa wewe sikuthamini, heri mwanafunzi wako Uthman Harith. Nilijigamba sana ikiwa mwanafunzi wangu ameweza kunishinda mimi kama mwalimu wake, alhamdulillah. Wa pili akiwa ni Fatima Ali. Fatima Ali. Hawa wanafunzi wanasoma skuli sekondari kisha wanasoma madarasa. Huwa wanasoma Pate, lakini Jumamosi Jumapili anakuwa kusoma madarasa. Alhamdulillah. Na ana bidii na Mwenyezi Mungu amzidishie. Watatu akiwa ni Qasim Mzee. Qasim Mzee, na huyu pia uko skuli Siu, na tulipeka barua Siu, tulipeka barua Pate, tukapeka barua Siu, tukapeka barua Shanga, lakini sijui kwa sababu gani hawakuweza kuatiliwa hawa wanafunzi kuweza kuhudhuria hafla kama hii. Hapa nitakuwa nimefikia mwisho kwa kuenda haraka haraka kwa sababu ya wakati, na alhamdulillah natoa shukurani zangu za dhati kwa wazazi. Msiondoke inshallah kwa tabaruku, msiondoke. Nitazungumza na tabaruku endelee. Natoa shukurani zangu za dhati kwa wazazi, kwanza kwa walimu wote. Lau si bidii yao na mshikamano wao na mimi kama kiongozi wao, basi tusingefika hapa tulipofika. Tumeshikana na walimu na tutazidi kushikana inshallah kwa uwezo wake Mungu, ili hii shanga tuifikishe mbali. Japo kuwa kuna wanaokunena wanena kwamba madrasa tumeivua, lakini tuwaambia hizo ni chuki tu, lakini inshallah tutaihuisha na itahuika kwa uwezo wake Mungu. Pili, wanafunzi. Kama si wanafunzi tusingefika hapa tulipofika. Tatu, kamati ya walimu ikiongozwa na chairman, alhamdulillah twaenda vizuri, twaelewana vizuri, twashirikiana vizuri. Chairman Mwenyezi Mungu amtafia, amtekelezee matakwa yake yote, amtimizie inshallah, alhamdulillah. Na kamati yote ya madarasa Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Kadhalika wazazi kwa jumla, wazazi wanafanya kazi kubwa. Lau ningekuwa nina muda wa kuzungumza, ningeelezea wazazi, mamama, wanawake, namna wanavyotusaidia hapa madarasa, namna tunavyosukuma gurudumu la madarasa.
Tabaruku hii ambayo kwamba twaitoa hapa, madrasa ilichangia kwa upande wa zawadi, alhamdulillah, ikasimamia kwa upande wa vifaa, lakini mama Karima inshallah naye atasimamia kwa upande wa tabaruku wanaotolewa, na ile pesa iliyowekwa iu ya zawadi ya wanafunzi imetoka katika mifuko yao 50 50 zikaweza kutimiza na kufika. Kadhalika tumepata tabaruku kutoka kwa Simba, ametuletea 3,000 kutoka kwa Hidmeni. Ametuambia kwamba yeye uko Moshi ni mgonjwa, lakini ametuma tabaruku yake kama sabuni kwa walimu. Kwa natoa shukrani kwa watu wote, wageni waliowatama kwao, waliokuwa kwa ajili ya hafla kuhudhurika na sisi, kujumuika na sisi. Sisi tuwaombea Mwenyezi Mungu awajalie kila yenye kheri na awaepushie kila yenye shari, awape mazuri ya dunia na akhera. Wa hapa tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa sallam, alhamdulillahi rabbil alamin. Tunaomba utulivu inshallah, hivyo hivyo kila mtu apate tabaruku aweze kwenda zake salama salmin inshallah. Kwa watakao usiku badala ishai, huenda kutakuwa kuna sherehe tena, kwa sababu tulioweka hapa ni katiti sana, tuliowabakisha ni mengi. Badala ishai inshallah huenda kutakuwa tena na sherehe, walimu watasimamia inshallah kupumbaza. Wazazi mnakaribishwa baada ya ishai inshallah.
Haya. Hafla imeisha inshallah. Tukaswalini ndio mwendo sasa. Wale ambao kwamba wamepata tabaruku inshallah wabakie.
Kwa kuna sabuni yenyu cha kuwachangia sasa.
Keti chini. Unani wewe? Abacha soda wewe? Wewe abacha. Mbona abacha? Nenda kule basi katukue baba. Kule. Kule.
Jumapili inshallah yetu baada ya asr inshallah.
Inshallah. Inshallah, inshallah. Ndo. Nenda kule. Baba bana pacha ba.